Vipi?
Ah. Safi. Hujaona nyoka hapa?
Nyoka?
Eh. Nilikuwa nimetoka, sasa nimerudi hapa nikamkuta nyoka. Sasa nilivyoenda hivi niende nikachukue gongo nije nimuue. Nashangaa yupo. Kwani ulikuwa kwa wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda uani.
Eh. Basi labda nitakuwa tu ni wenge. Basi hamna shida, twende ndani.
Mlinzi, naomba mumvue samani yote ya Wananzoya.
Baba, naomba nisamee baba. Nisamee baba.
Vua samani yote ya Wananzoya na yeye aondoke.
Baba nisamee baba.
Toa ya mguuni hiyo.
Baba naomba nisamee.
Nasema ondoka. Ondoka! Na yeyote atayefanya upuzi kama huu ataondoka kama alivyoondoka yule.
Binti Chifu Waimaye Mwananzoya, mpatwa na masaibu gani? Mbona unaonekana hauko sawa kabisa? Samahani, naona tatizo litakuwa ni kubwa hili. Naomba tuende nyumbani kwangu. Sawa? Naomba tuende nyumbani kwangu ili uende ukanielezee vizuri zaidi. Binti Chifu, karibu, hapa ndo nyumbani. Ila unaonekana una tatizo kubwa sana. Naomba unielezee ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Ni hadithi ndefu sana, maana nashindwa hata kuielezea. Kitu ambacho kimenikuta ni cha aibu,
Hapana, wewe anzia popote kama nitakuwa na uwezo wa kukusaidia.
ni aibu. Nahisi hata kuelezea kwa watu itakuwa ni kuzalisha ngome ya tukufu ya Wananzoa. Ni bora ibaki kuwa siri ya pale pale kuliko kuongea kwenye kijiji kingine.
Hapana, usiseme hivyo. Jua tayari hilo ni tatizo, na dawa ya tatizo sio kulificha tatizo, bali ni kulitatua tatizo. Binti Chifu, tafadhali naomba uniambie ili nijue naanzia wapi kukusaidia. Binti Chifu wa ngome ya Mwananzoya.
Abinimbi, nimekuita hapa, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Unajua kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinaweka katika sintofahamu. Nadhani unafahamu ni kiasi gani nakupenda, lakini maneno yako wakati mwingine yananikatisha tamaa, na sijui ni kwa nini.
Binyama mpenzi wangu, sio kwamba maneno yangu yanakukatisha tamaa. Wewe unajua kabisa taratibu na mila za hapa kijijini jinsi zilivyo.
Mimi na wewe tuna matabaka makubwa sana. Na sielewi kwa nini unalazimisha hicho kitu.
Unajua siku zote huwa nakwambia kwamba swala la matabaka kwangu sio tatizo. Hilo swala niachie mimi, nitalishughulikia. Mimi ninachotaka kufahamu tu hapa, niambie, upo tayari kuolewa na mimi?
Unafikiri mimi sipendi kuolewa na wewe? Na binti yoyote hapa kijijini akipata nafasi kama hii, sidhani kama ataweza kukataa. Ila shida kubwa inakuja ndugu zako akijua kama mimi na wewe tuna matabaka, unafikiri itakuwaje? Maana taratibu zilivyo, unatakiwa ukaoe kwenye koo za kichifu, na sie mimi ambaye nimetokea kwenye familia ambayo sio ya kitawala.
Ni kweli Abinimbi, hilo mimi nalifahamu, lakini nadhani unafahamu kabisa kwamba mimi natoka kwenye himaya, mtoto wa chifu. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo ambalo linaweza kuwa ni ugumu kwangu. Hilo swala niachie mimi, nitalishughulikia na naamini kila kitu kitaenda sawa. Sijui unanielewa?
Asante sana kwa maneno mazuri. Muda mwingine hata nikae hivi na wewe huwa najisikia furaha sana. Sema ndo vile tu matatizo haya madogo madogo. Kuhusu hilo, acha kwanza nikamshirikishe mama, maana sijamwambia kitu chochote kama nina mahusiano na mtu, na itakuwa sio vizuri niamue mimi kama mimi. Alafu wewe mwenyewe unajua mimi huwa nakupenda, sema tu hizi shida ndogo ndogo za matabaka yetu ndo tatizo.
Sawa, mimi nishukuru kwanza kusikia maneno yako ya leo, yamekuwa yenye tija sana kwangu na yamenitia faraja. Mimi acha nikupe muda wa wewe kuweza kukaa na mama uzungumze, halafu baada ya hapo utaniletea jibu. Na ni matumaini yangu kwamba jibu ambalo litakalokuja litakuwa linanifanya niwe na furaha. Sitegemei jibu la tofauti kutoka kwako. Sawa? Bali siku ifike nikuoe uwe mke wa Dinyama. Au unasemaje?
Hiyo siku nikifika nahisi nitakuwa tu muda wote nakaa naifikiria namna hiyo. Nakupenda sana.
Unajua kunipa jibu zuri kwako ndio kutanifanya mimi siku nakuja kuwa chifu. So unajua unaenda kuwa mke wa chifu. Kwa sababu muda wenyewe unakimbia huyu. Au hutaki kuwa mke wa chifu?
Napenda.
Basi sawa, mimi nafikiri tusizungumze sana, tukakosa siku nyingine ya kuzungumza. Mimi nikuache uende. Sawa? Jua nakupenda na nakuahidi kukulinda sana.
Samahani.
Ndio mtoto wa chifu.
Napenda kuwauliza. Hivi yule msichana mnamfahamu?
Ndiyo, yule ni Abinimbi.
Ni mtoto wa nani hapa?
Ni mtoto wa Ndazalila. Ni mama mmoja mbaya sana katika himaya ya Wananzola. Yule mama ni mchawi, yani haifai hata kuhadisia.
Sawa.
Nimeitika wito wa binti chifu. Binti chifu, kuna tatizo? Na mbona usemi neno toka umeniita?
Sikiliza. Nimekuita hapa, nataka uniambie ukweli. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Dinyama na yule binti?
Hakuna chochote ninachokifahamu. Mimi mwenyewe niliwaona akiwa anaongea na sijui alikuwa anaongea nini.
Unanificha?
Hapana binti chifu. Huo ndio ukweli wenyewe.
Huo ndio kweli wenyewe, si ndio? Sema.
Naomba uniwie radhi, nilikudanganya. Ila ikifahamika kama nimetoa siri, naweza kuchinjwa au kufukuzwa katika himaya hii. Dinyama na yule binti wako kwenye mahusiano, na siku sio nyingi atakuja kumtambulisha hapa kwenye himaya.
Nimekupiga hilo kofi kwa sababu kwa kumdanganya Ndimilika. Na siku nyingine nataka uniambie kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Dinyama na yule binti. Sawa?
Sawa binti mrembo wa chifu, nitafanya hivyo.
Na imani kwa uteuzi huu niliyoteua, nitahakikisha mipaka yote itakuwa salama na hakuna mtu yeyote atakayeingilia katika himaya ya Wananzoya.
Bila shaka mtukufu chifu, hakuna kitu kitakachoingilia, kila kitu kitakuwa salama.
Sawa, kwa mategemeo yangu, hichi tunachokipanga siri haitatoka kwa Wananzoya. Ni dhahiri kama siri itatoka, swala la kuendelea kumiliki vijiji itashindikana.
Mtukufu chifu, mpaka ulituchagua, ulituona sifa zetu zilikuwa sifa ambazo za kuweza kutuchagua, na nakuahidi hatutaweza kuangusha chaguo lako.
Bila shaka mtukufu chifu, unaona ni namna gani himaya ya Wananzoya siku hadi siku inazidi kuimarika. Usiwe na wasiwasi.
Maelezo yenu yananipa nguvu na kujiona ni mtu mwenye tija katika himaya. Hivyo nawaomba muwe na ushirikiano mkubwa ili himaya yetu ipate kuigwa.
Ondoa shaka juu ya hilo chifu.
Sawa. Kwa hiyo twendeni kwenye himaya tukapumzike.
Yaani mama, muda wote wewe unakusanya haya majani.
Ndio hayo nayakusanya, baadaye tena niachome moto.
Haya, pole na majukumu ya shamba.
Ndio maboga yenyewe uliyoyapata haya?
Ndo haya haya. Uko bondeni mama, kuna tumbili wamekula maboga yote na ndio yamepatikana haya haya na ndio tutakula usiku.
Ndio viboga vyenyewe vidogodogo. Basi tutachemsha hivyo hivyo, tutafanyaje?
Ndio hamna jinsi.
Viweke hapo, tutavichemsha.
Ndio haya haya. Mama, mimi kuna jambo nataka kukuelezea.
Jambo gani tena mwanangu?
Mtoto wa chifu amesema ananipenda, anataka kunioa.
Unasemaje wewe? Hujui mila na desturi zetu?
Najua, ila amesema yupo tayari kunilinda kwa jambo lolote lile. Na hizo mila na desturi amesema zimepitwa na wakati.
Mimi sitaki kusikia habari zako hizo. Na tena hapa nyumbani kwangu huyo chifu wako simtaki afike hapa. Mwanzo na mwisho wako leo.
Lakini mama.
Lakini nini? Funga mdomo wako.
Unachokosa nini hapa wewe? Au unafanya hivyo kwa sababu babako hayupo eh? Sasa nakwambiaje? Olewa, liteke kukuta. Chukua maboga hayo kachemshe huko.
Nashukuru kwa kupokea wito wangu. Unajua nakushangaa sana wewe. Ni kipi ambacho wewe unakosa mpaka ukaenda kwa wale maskini na kutaka kuoa?
Dinyilika, hilo ndio lilikufanya uniite hapa au kuna jambo lingine?
Wewe kwa tazamo wako unafikiri nini ambacho mimi nakiongea hapa? Sikia nikwambie, taarifa zako zote mimi ninazo. Na ukiendelea kuwa na yule binti, basi nitamwambia kila kitu baba ambacho kinakuhusu katika maisha yako.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kumfikishia taarifa baba, mfikishie. Maana utakuwa umenisaidia kufikisha taarifa kwa wakati. Alafu yule binti nimempenda mimi, sielewi wewe kwa nini unaendelea kunifuatilia.
Dinyama, ile familia ni watu wachawi na mama wa binti ndio waliohusika kwenye kifo cha mumewe. Sasa mwenzangu na mimi utasubutu vipi kwenda kuoa kwenye ile familia? Unataka kutuletea uchawi kwenye himaya yetu?
Hivi una ushahidi kwamba mama ni mchawi? Alafu swala la mama kuwa mchawi na mimi kumuoa Abinimbi linahusiana nini? Na ninachokiamini mimi, swala la yule mama kuwa mchawi ni habari za kufikirika tu. Kuna mtu mwenye ushahidi nalo?
Dinyama, Dinyilika hashindwi kufanya jambo lake. Sawa, tutaona.
Abinimbi. Kwanza kabisa niweze kukushukuru kwa kuchukua hatua ya kuweza kufika leo hapa katika himaya ya Wananzoya. Kila siku nimekuwa nakwambia kwamba nakupenda, huwa namaanisha. Na ndio maana leo nimechukua hatua kuleta hapa nyumbani ili tukae tuweze kuzungumza na sio kule tena polini kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo.
Asante sana mpenzi wangu. Yaani nimefurahi kupita kiasi. Maana unajua zile habari za kukutana kule polini, mimi zilikuwa zinanichosha sana.
Kweli na naamini sasa hivi una furaha sasa.
Ila shida kubwa nadhani wewe mwenyewe tunaijua. Hata kuwepo hapo nipo kwa sababu na wewe upo. Ila nimekosa amani sana kukaa hapo.
Kwa nini unasema?
Dinyama, wewe unajua fika kabisa mila na desturi zetu zilivyo. Matabaka yetu ndio tatizo kubwa na sio kitu kingine.
Abinimbi, nilishakueleza kila siku kwamba swala la matabaka kwangu sio tatizo. Na nilishakwambia kwamba hilo swala niachie mimi, nitalishughulikia na kulimaliza. Hebu tuachane na hiyo mada. Vipi swala langu ulivyoenda kumwambia mama amesemaje? Abinimbi, vipi? Mbona kama umekuwa mnyonge, kuna tatizo?
Ndio kuna shida.
Ipi?
Nilijaribu kumueleza mama kuhusu swala letu, lakini ameonyesha kutokubaliana nalo. Swala la mimi kuolewa na wewe, amesema haitowezekana hata kidogo.
Tatizo nini mpaka yeye mama kukata kukubaliana na hili swala?
Alichodai mama kwamba mila na desturi zinatufunga sana mimi na wewe kuoana, kwa hiyo haitawezekana.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ningekuomba kitu kimoja. Mimi nitakuja mpaka nyumbani kwenu. Nitakaa na mama, nitazungumza na kumtoa hofu ambayo yeye alionayo kuhusu swala la mimi kukuoa wewe. Swala la matabaka hilo nitalishughulikia. Sijui unanielewa vizuri? Hebu ondoa wasiwasi. Sawa? Na kama upo na Dinyama, jua upo kwenye mikono salama.
Kama ulivyosema kwamba utakuja nyumbani, Sitakuwa na tabu tena.
Ni kweli lazima nije ili kusudi nihakikishe kwamba unakuwa mke wangu. Ili pale ambapo nitakapokuja kuwa chifu, basi uwe mke wa chifu.
Hata mimi nina furaha kubwa mno, maana muda sio mrefu na mimi nitaenda kuwa mke wa mtoto wa chifu mtarajiwa.
Ni kweli kabisa. Upo sahihi. Basi sawa. Mimi nishukuru kwa kuweza kuja hapa, tumepata muda tumezungumza. Ni nafikiri nikupeleke. Alafu nikipata muda nitakuja kuzungumza na mama ili kusudi kuweka mambo sawa.
Sawa.
Sawa?
Hivi wewe akili yako iko sawa sawa kweli? Ni nani ambaye amekwambia umuingize huyu mwanamke ndani huko?
Sio mimi Dinyilika. Dinyama mwenyewe ndo alomruhusu kuingia kwenye himaya hii.
Sasa sikiliza. Endapo nikija kumuona tena huyu binti humu ndani, basi itakuwa siku yako ya mwisho kufanya kazi kwenye himaya hii ya Wananzoa. Sawa?
Naomba uniwie radhi binti wa chifu.
Haya, toka hapa. Naona umetoka kumsindikiza mchawi. Hivi Dinyama, katika himaya hii yote ya Wananzoa haujaona wanawake wa kuoa mpaka ukaamua kwenda kwa yule mchawi? Mbona unatia aibu wewe?
Dinyilika, wewe ni nani hasa hadi wewe unaingia kwenye mahusiano yangu? Hivi hujaona wanaume na wewe hapa katika himaya ili wakuoe, uache kunifuatia maisha yangu?
Kumbe wewe ni mpuzi eh? Utawezaje kumwambia dadako maneno machafu kiasi hicho? Sasa nakwambia, sitaki tena kumuona huyu binti kuja hapa.
Dinyilika, labda mimi nisiwepo, lakini kama nitakuwepo kwenye himaya hapa ataendelea kuja, kwa sababu anavyokuja ananifuata mimi na sio wewe. Wewe vipi?
Yaani wewe huwezi kuniambia mimi maneno machafu kiasi hicho. Sasa nakwambiaje? Endapo nikija kumuona tena huyu binti, basi nitakuja kumfanyia kitu cha ajabu. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa.
Naomba unisikilize. Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Kila mmoja ana haki ya kuchagua mtu ampendaye.
Ah. Yaani wewe unijui mimi. Unaniona tu juu, si ndio? Sikiza nakwambia. Ukitaka kumjua Ndinyilika kiundani zaidi, utamjua.
Sasa swala la mimi kukujua au kutokujua, hilo halinipi shida.
Wengine wako kule. Kwa hiyo swala hilo halina mashaka bwana.
Baba, hivi unafuatilia tabia ya mwanao Dinyama? Baba, mi moyo wangu nauma sana kuona Dinyama anadhalilisha familia. Amefikia hatua ya kuwa na mahusiano na Abinimbi ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini na pia ni wachawi. Sijui atakuwa amerogwa.
Unasemaje?
Ana mahusiano na mtoto wa Andazalia ambaye ni mchawi mkubwa hapa kijijini.
Mbona mimi sikuelewi? Hebu kamuite Dinyama yaje kwanza. Kaa hapa. Dinyama, kwa nini unajihusisha na yule binti anayetoka katika familia ya kichawi?
Naam baba.
Baba, mimi sidhani kama kuna tatizo kumuoa yule binti. Maana mapenzi hayachagui maskini, dini wala kabila. Sasa sijajua tatizo nini.
Baba, kifupi tu mwanao ni kiburi. Ile familia ni watu wachawi na mama wa binti ndio aliohusika kwenye kifo cha mmewe.
Dinyilika, una ushahidi upi kwamba ile familia ni wachawi? Mbona unapenda kuongea uongo sana?
Ushahidi ninao. Nimefanya uchunguzi wangu wa kutosha. Ile familia ni ya kichawi. Sasa mwenzangu na mimi utasubutu vipi kwenda kuoa kwenye ile familia? Unataka kutuletea uchawi kwenye himaya yetu?
Dinyama, sitaki kuona ukioa katika familia ya wachawi.
Naam baba.
Nasema ondokeni. Ondokeni.
Vipi? Mbona umesimama njiani?
Dinyilika, naomba unisikilize tena kwa makini. Hivi unajua kama umri umekutupa mkono? Kwa nini usitafute mwanaume akuoe ili uache kunifuatia maisha yangu?
Mimi siwezi kukufuatilia wewe. Na nikija kumuona tena yule binti, basi utajua kitu ambacho nitamfanyia.
Sawa. Naomba unisikilize kwa makini. Nafikiri haunijui vizuri. Kwa kunitazama mimi nje nje tu ni laini kama sufi, lakini kiundani zaidi ni mgumu kuliko mfupa wa tembo.
Hivi Abinimbi amempa nini kakaangu? Mbona anakuwa anamng'ang'ania hivi? Ni lazima nimtoe kwenye mikono yake. Hanijui mimi vizuri. Mimi ndo Dinyilika bwana.
Mahani kwa kukuita kwa muda huu na mazungumzo kidogo na wewe. Kuna taarifa za mama mmoja ambapo anasadikiwa ni mchawi. Nazo taarifa hizo?
Sijajua ni mama yupe unayemzungumzia kwa hapa.
Si yule mke wa marehemu Makunila?
Kwa kweli sijapata taarifa kuhusu huyo mwanamke na sijasikia kwamba anazungumziwa kwa ubaya kwa hapa kijijini.
Sawa, napenda ufuatilie kijiji kizima uniletee taarifa zilizokuwa sahihi, maana mwanangu Dinyama anampenda binti yake. Naomba ufuatilie kijiji kizima, kama taarifa zitakuwa sio za kweli, niko tayari mwanangu amuoe binti yake.
Sawa chifu, nimekuelewa na nitatekeleza yote ulioniambia. Ijapokuwa kifo cha marehemu Makunila kilikuwa na utata kubwa sana, mpaka sasa hatujajua chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini.
Basi afanye upelelezi wa kutosha na kisha uniletee majibu. Zunguka kijiji kizima ili upate ushahidi wa kutosha ili uniletee majibu.
Sawa.
Samahani sana mzee wangu. Mimi kuna taarifa zinanichanganya sana hapa kijijini. Ni kweli familia yetu ya kichawi? Na vipi kuhusu kifo cha baba yangu? Kilikuwaje?
Mbona unauliza maswali mengi kwa wakati mmoja? Unataka kujua nini jua hili?
Nahitaji kujua kuhusu kifo cha baba yangu na taarifa ambazo zimeenea hapa kijijini kuwa mama yangu ni mchawi.
We, unacho kifua cha kuyabeba nitakayokuambia haya? Makubwa.
Ba mkubwa, ndio maana niko hapa, nahitaji kujua.
Mamako mchawi, tena gwiji.
Mamangu ni mchawi? Ba mkubwa, una maana gani kusema hivyo?
Si nimekwambia? Mamako ndio aliyemuua baba yako.
Hapana ba mkubwa. Mimi mbona mama aliniambia kwamba baba aling'atwa na nyoka akiwa shambani. Iweje wewe uniambie hivi?
Unaona? Babako hakung'atwa na nyoka shambani. Babako ameng'atwa na nyoka nyumbani kwake pale pale. Na nyoka wale amefuga mama yako pamoja na vibwengo viko ndani.
Asante ba mkubwa kwa maelezo yako.
Acha mimi niende. Ila ipo siku nitaufahamu ukweli wote.
Wewe umekuja kwangu nikupe ukweli, na ukweli wenyewe ndio huo ninayokuambia, na ndio maana nimempiga marufuku nyumbani kwangu asikanyage. Ah, nikimkumbuka mdogo wangu ameniulia bila sababu.
Sawa baba. Acha mimi nilifanyie uchunguzi hili. Nashukuru sana kwa maelezo yako.
Samani Dinyama, hivi ujisikie aibu mtoto wa himaya ya kichifu kuwa na mahusiano na binti kama yule? Mbona kuna familia nyingi sana za kitajiri, unaweza ukaoa kulingana na hadhi yako.
Mbila, naomba unisikilize kwa makini sana. Siku zote mapenzi hayachagui familia ya kitajiri, masikini au dini. Sasa sijaona tatizo la mimi kumuoa Binimbi. Kwani kuna kipi hasa tatizo?
Sawa, ila kwa upande wangu utakuwa unanipa wakati mgumu sana pindi Abimimbi atapokuja humu ndani, maana dada yako amekuwa mkali sana juu yangu na amekataza mimi kumruhusu kuja humu, na hata Mwashinge alishawahi kupigwa na dada yako kisa huyo huyo Abimimbi.
Unasemaje Mbila?
Hiyo ndio hali halisi kwa sasa. Na isitoshe alishatumwa mtu kwenda kwenye familia ya kina Abimimbi kwenda kuchunguza, maana inasadikika kuwa mama yake ni mchawi na amechangia kwa kiasi kikubwa sana kumuua mume wake, japokuwa mimi sina hata uhakika zaidi.
Sikiliza. Swala la familia ya kina Binimbi kuwa wachawi, sidhani kama linahusiana na mimi kumuoa Binimbi. Mathalan umesema kwamba mama yake ndo mchawi. Mimi napaswa kuwa karibu na Binimbi ili ikiwezekana nimuoe. Si unanielewa vizuri?
Dinyama, huo hili ni tatizo kuoa familia ya kichawi.
Unataka kuniambia familia za kichawi hawaolewi? Abinimbi ndo mchawi au mama yake? Eh?
Sawa, huo ulikuwa ni ushauri wangu tu. Hata mimi sina uhakika juu ya hili, japokuwa sina ushahidi wa kutosha. Kama hutojali, nilikuwa naomba unipe kazi niende nikachunguze kama kweli ni mchawi au la, kisha nitakuletea majibu.
Mimi sioni kama kuna sababu ya msingi kuweza kujipa kazi ambazo hazikustahili. Swala la Binimbi na mama yake kuwa wachawi, hebu achana nao. Hebu endelea kufanya mambo yako. Sawa?
Hata mimi niko pamoja na wewe na nitakuwa nakusaidia kila hatua na kila chenye mashaka nitakuwa nakuletea taarifa.
Vipi msimamo wa Dinyama kuhusu kumwoa Abinimbi?
Anaonekana msimamo wake ni kumwoa Abimimbi na hakubaliani kabisa na maneno ya dada yake.
Sasa ni vizuri na kuomba uwe karibu na Dinyama ili kila chochote kitakachokuwa kinaendelea uweze kunijuza ili Dinyama aweze kumwoa Abinimbi.
Usijali kwa hili, tuko pamoja hatua kwa hatua mpaka tunafanikisha hili.
Sawa. Naamini hutaniangusha.
Usijali.
Odi hapa.
Ah, ni Magige?
Ndio mimi bwana.
Karibu bwana.
Asante. Una taarifa gani juu ya shemeji yako?
Kwani lazima uniulize mimi, si uende kwake?
Nimekuja kwako. Mtoto wa shemeji yako ametokea kupendwa na mtoto wa chifu. Sasa basi kuna habari zilizoenea katika kijiji hiki kwa familia hiyo ni wachawi.
Chifu anataka kudhibitisha hilo kama lina ukweli au la.
Mimi namsifu sana chifu kwa maono yake. Anataka mwanawe aingie kwenye familia iliyo salama.
Unamaanisha nini kusema hivyo mzee Singe?
Kwani nani asiyejua hapa kijijini kama yule mwanamke mchawi? Yule mwanamke amemuua mmewe ili apate kumiliki mali. Mwanamke mbaya sana yule, ameniulia mdogo wangu bila sababu.
Unaweza ukawa na vielelezo vyovyote juu ya uchawi wa shemeji yako ili taarifa nitakazozipeleka kwa chifu ziwe na mashiko.
Magige, ushahidi upi unaotaka wewe, wakati kijiji kizima kinaelewa kwamba yule mwanamke yule mchawi? Ni himaya tu ya chifu isiyojua. Na wanakijiji wamemuonea huruma asifukuzwe.
Asante kwa taarifa zako. Ngoja tukalifanyia kazi swala hili.
Muda huo unatwanga tu, unatwanga.
Hey, mama na wewe. Mama, haya makuni mazito.
Mazito sasa nafikiri bila kuleta kuni nzito tutapikia nini? Na hizo ndio kuni nzito. Angalia kwanza alivyokuwa mvivu. Toka muda huo hata kumalizia bado. Kwa mpunga gani huo? Hebu fundishe mwanamke mpunga hii.
Mama, samahani kwa kukatisha kutwanga.
Bila samahani mwanangu.
Mimi kuna jambo linanitatiza na lazima nikueleze.
Jambo gani tena?
Mama, unaweza kuniambia ukweli tena bila kunificha juu ya kifo cha baba?
Ukweli gani tena unaotaka? Kwani sijakwambiaga ukweli wewe?
Ulishawahi kuniambia, lakini taarifa ambazo umeniambia wewe na kauli halisi za wanakijiji kuna utata mkubwa ndani yake.
Utata gani tena mwanangu unaotaka? Uliousikia? Hebu niambie ukweli.
Taarifa ambazo zimeenea hapa kijijini ni kwamba wewe ulihusika na kifo cha baba, eti kisa ulisi mali, hususan mashamba. Na nimeenda kwa baba mkubwa, amenithibitishia hili.
Sasa ngoja nikwambie ile ukweli. Sababu sasa umeshakuwa unataka ule ukweli. Babako mkubwa ni mchawi. Na ndio aliyomuua. Ukweli wenyewe sasa.
Makunila, mpenzi wangu, ni miaka sasa inayoyoma, bado tupo kwenye mahusiano. Mimi binafsi nimechoshwa na hii hali. Nilikuwa naomba twende kwenye familia zetu tukatambulishane, ikibidi tufunge ndoa.
Upo sahihi sana Ndazalila, mpenzi wangu, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda eh? Unajua hata mimi nilishawaza sana jambo hili la kufunga ndoa na wewe.
Acha masiala sasa, mbona hujaniambia? Au ulikuwa unataka mimi ndo nikuanze?
Amna. Unajua siku zote watu mkiwa katika penzi la kweli, hata hisia zenu, mawazo yenu ni kama vinagongana gongana hivi. Si umeona sasa nilichokuwa nakiwaza mimi, kumbe na wewe ndio unachokiwaza pia hicho hicho jamani.
Asante sana mpenzi wangu, ila wewe ungependekeza swala hilo tulifanye lini, ili familia zetu wajue tunahitaji kufanya jambo fulani?
Kwa kuwa umeonyesha kujali eh? Na kutamani kuishi na mimi. Ningekuomba kesho asubuhi mapema sana ujiandae. Nitakupitia nyumbani kwenu ili nikakutambulisha kwa kaka yangu, ikibidi taratibu nyingine ziweze kufuata.
Yaani nimefurahi sana mpenzi wangu. Nahisi leo usiku sitalala. Natamani pakuche ili unipeleke kwa kaka yako kanitambulishe.
Acha bwana. Nina imani nami nitafurahi sana. Basi twende.
Huo unatwanga tu, unatwanga.
Mama na wewe. Mama, haya makuni mazito.
Mazito sasa nafikiri bila kuleta kuni nzito tutapikia nini? Na hizo ndio kuni nzito. Angalia kwanza alivyokuwa mvivu. Toka muda huo atakumalizia bado. Kwa mpunga gani huo? Hebu kwanza nikufundishe leo unavyotwanga. Mwanamke unatonga hivi.
Mama, samahani kwa kukatisha kutwanga.
Bila samahani mwanangu.
Mimi kuna jambo linanitatiza na lazima nikueleze.
Jambo gani tena?
Mama, unaweza kuniambia ukweli tena bila kunificha juu ya kifo cha baba?
Ukweli gani tena unaotaka? Kwani sijakwambiaga ukweli wewe?
Ulishawahi kuniambia, lakini taarifa ambazo umeniambia wewe na kauli halisi za wanakijiji kuna utata mkubwa ndani yake.
Utata gani tena mwanangu unaotaka? Uliousikia? Hebu niambie ukweli.
Taarifa ambazo zimeenea hapa kijijini ni kwamba wewe ulihusika na kifo cha baba, eti kisa ulisi mali, hususan mashamba. Na nimeenda kwa baba mkubwa, amenithibitishia hili.
Sasa ngoja nikwambie mwanangu. Sababu sasa umeshakuwa unataka ule ukweli. Babako mkubwa ni mchawi. Na ndio aliyomuua. Ukweli wenyewe sasa. Hivi
Mpenzi wangu, ni miaka sasa inayoyoma, bado tupo kwenye mahusiano. Mimi binafsi nimechoshwa na hii hali. Nilikuwa naomba twende kwenye familia zetu tukatambulishane, ikibidi tufunge ndoa.
Upo sahihi sana Ndazalila mpenzi wangu, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda eh? Unajua hata mimi nilishawaza sana jambo hili la kufunga ndoa na wewe.
Acha masiala sasa, mbona hujaniambia? Au ulikuwa unataka mimi ndo nikuanze?
Ah, amna. Unajua siku zote watu mkiwa katika penzi la kweli, hata hisia zenu, mawazo yenu ni kama vinagongana gongana hivi. Si umeona sasa nilichokuwa nakiwaza mimi, kumbe na wewe ndio unachokiwaza pia hicho hicho jamani.
Asante sana mpenzi wangu, ila wewe ungependekeza swala hilo tulifanye lini, ili familia zetu wajue tunahitaji kufanya jambo fulani.
Kwa kuwa umeonyesha kujali eh? Na kutamani kuishi na mimi. Ningekuomba kesho asubuhi mapema sana ujiandae. Nitakupitia nyumbani kwenu ili nikakutambulisha kwa kaka yangu, ikibidi taratibu nyingine ziweze kufuata.
Yaani nimefurahi sana mpenzi wangu. Nahisi leo siku sitalala.
Eh?
Natamani pakuche ili unipeleke kwa kaka yako kanitambulishe.
Acha bwana. Nina imani nami nitafurahi sana. Eh? Basi twende. Lakini si mtu mzima Ndazalila.
Sasa kwa macho yako ni mdogo, kwa jinsi unavyoangalia yeye ni mtu mzima sana. Umeelewa? Hebu tafuta msichana mwingine ambaye mwenye muonekano kama wako ili umuoe. Lakini sio huyu mtu kasha sura kabisa inaonyesha kabisa sura kama ni mtu mzima. Umeelewa? Sikuwa kwa sababu jinsi alivyo. Na wewe kwa kifupi ndugu yangu hamuendani kabisa. Mbona sina wengi hapa kijijini? Wengi ni wengi ni wengi. Ni wewe tu uone macho ya kuangalia kwamba huyu anafaa au huyu hafai, lakini si huyu. Na kama ukimoa hapa kwangu usitie mguu, hata nyayo yako nisione.
Sawa kaka. Lakini Ndazalila ni lazima kama kumuoa ni lazima nimuoe. Kwa sababu ndio binti pekee ambaye nampenda. Na kama hapa kwako basi sitokuja nikanyage tena. Oh. Vipi?
Samahani mpenzi wangu Makunila, nililofanya bila kukushirikisha.
Jambo gani sasa? Mbona nitisha?
Nilikwenda kwa kaka yako kumuuliza kwa nini anakataa mimi na wewe tusifunge ndoa.
Ndazalila, eh? Ni mara ngapi nimeshakwambia, eh? Hata kama hataki ni lazima mimi niishi na wewe. Wasiwasi wako ni nini labda? Eh? Na amekujibu nini?
Jibu alilonipa ni aibu kukwambia.
Nisikize Ndazalila. Wewe ni mpenzi wangu. Kuwa huru kuniambia chochote kile, hata kama itakuwa ni kibaya kukisikia ndani ya masikio yangu. Sawa? Mimi niambie, amekujibu nini?
Amesema hivi eti ili mimi na wewe tufunge ndoa ni lazima eti ni lazima mimi nilale naye abariki mahusiano yetu.
Yaani kaka yangu mimi ndo amekujibu hivyo?
Sasa hapa kwani tunamzungumzia nani?
Sawa.
Makunila! Wewe Makunila!
Tena bora nimekuona mpuuzi mkubwa wewe. Hivi kumbe wewe ni mshenzi eh? Unajifanya mtakatifu, kumbe una lolote unamtaka mpenzi wangu mimi. Eh? Na kusema niachane naye, mara o mtu mzima, mara o ana tabia mbaya, kumbe huna lolote unamtaka wewe.
Umemaliza kuongea?
Nimalize. Sio kumaliza, mshenzi mkubwa wewe. Eh? Ama kweli kwa kuzaliwa sio kuwa na akili. Yaani kiumri ni mkubwa lakini kichwani mwako ni matope matupu. Hivi unawezaje kumtaka mchumba mdogo wako lale naye kama sio puuzi?
Nisikilize mdogo wangu. Chunga mdomo wako, pia tambua kila neno aliloliongea lina hatima maisha yako. Alafu nisikilize. Nafikiri humtambui Singe. Huwa sipendi kucheza na mbuzi kama nyinyi.
Samani, mpenzi wangu sio mbuzi poli.
Nyamaza wewe. Wewe si malaya tu. Alafu familia inapokaa tunapongea, wewe ukae pembeni ya kuhusu.
Familia. Familia ipo unajua wewe? Kama laiti ungekuwa unajua mimi na wewe ni familia moja, ungeweza kumtaka mwanamke wangu lale naye wewe? Eh? Kama sio puuzi huo. Mjinga mkubwa wewe, usielewa wewe.
Mimi leo mjinga?
Na sio mjinga tu. Yaani wewe ni mbwa pori alikosa mifupa. Kenge wewe.
Sawa. Nafikiri unifahamu mimi ni nani. Tambua kwa sababu upo nao mtoto ndio maana unajisikia sana. Ila naamini kwamba usiku wa leo ukipita mimi sio Singe. Nafikiri umenielewa.
Usifike. Na isifike. Kwani wewe ni Mwenyezi Mungu?
Naomba uondoke.
Kitu nimefurahi, eh? Kama hizi taarifa za ujauzito ulizonipa. Yaani kiukweli nimefurahi sana.
Nimekwisha mimi mume wangu. Hata mimi ndoto zangu zilikuwa ni kukuzalia mtoto mzuri kama wewe.
Wakati mimi nilitaka mtoto wa kike, eh? Tena wewe mzuri kama wewe, ufanane naye kila kitu.
Yaani mimi ninavyojua wanaume wengi wanapenda watoto wa kiume. Mbona unang'ang'ania wa kike?
Yaani kwangu mimi, eh? Napenda sana watoto wa kike. Alafu nimejikuta tu hivyo, yani napenda watoto wa kike.
Hamna mume wangu, wala hata usihofu. Kinachotakiwa ni kumwomba Mungu mimi nijifungue salama. Mtoto ni mtoto tu.
Ah, ni kweli mke wangu. Eh? Yaani hata mimi nakuombea dua tu ujifungue salama. Chochote kitakachokuja kitakuwa ni changu.
Amen mume wangu. Amen mume wangu.
Sasa hebu nichukue nini fimbo yangu hapo. Nataka nielekee hapo shamba mara moja. Na muda umeenda. Hebu naomba.
Nyoka Makunila mume wangu.
Mimi ndiye Singe. Huwa sichezei na vibwengo kama hawa. Haya sasa. Endelea mapenzi yako na mbuzi kama huyu.
Makunila! Makunila mume wangu. Makunila mpenzi wangu. Makunila! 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 Makunila, amka! Amka mpenzi wangu!
Mchawi anafuga vibwengo na majini na nyoka.
Mama, kumbe umeishi kwa mateso namna hii, kudharaulika kijijini na hata kutengwa. Kumbe na ndio maana tuko peke yetu huku mbali mama.
We acha tutuishi hivyo.
Yaani we mzee wewe umekosa haya kabisa, sura yako mbaya kama roho yako. Nakwambia hivi, ukome tena ukome kumwambia mama yangu kwamba alihusika na kifo cha mdogo wako.
Hadimini, umekuja kufanya nini wewe nyumbani kwangu hapa? Umekuja kunitukana sio? Mamako ndio anakufundisha ushenzi ili unitukane.
Mama yangu hawezi kunifundisha upumbavu hata siku moja, na wala hata haitokuja kutokea. Sikiliza nikwambie, mama yangu ameniambia ukweli mzima wa maisha yenu ya nyuma. Ulimtaka kimapenzi akakukataa, ndio mwambie yeye mchawi. We mzee, mbona una roho mbaya kiasi hiki?
Mamako muongo, anakudanganya ili mimi na wewe tukosane. Mwanamke mbaya sana, unaona anapotugombanisha mwanangu.
Mama yangu hajawahi kunidanganya na kamwe haitakuja kutokea kunidanganya mimi. Nisikilize wewe mzee mchawi, taarifa zako zote za kufuga nyoka na vibwengo ninazo, na hata ulivyomtumia babangu nyoka. Angalia, nitakuja nikufanye kitu kibaya, usinisahau maisha yako yote.
Pumbavu wewe, wewe mtoto mdogo tu. Unaweza kunifanya nini wewe?
Sawa, mimi ni mtoto mdogo sana, mimi ni mtoto mdogo sana, sina uwezo wa kukufanya chochote, hilo mimi najua, maana we ni mchawi mkubwa sana hapa kijijini. Kijiji chote kinakuogopa kwa sababu ya uchawi wako. Sina uwezo huo, ila tambua, kuanzia leo mimi sio mwanao tena, na tena naomba usahau kwamba ulikuwa una ndugu alinizaa mimi. Chawi mkubwa wewe, ona macho yako yalivyo ya kichawi.
Anapata wapi ujasiri wa kuyaongea haya yote? Hanijui vizuri mimi. Anakuja kunifokea kama amenizaa yeye. Nitamuonyesha kama mimi mkubwa na nitamfundisha adabu yeye na mama yake. Usiku huu wakilala hawatoliona jua la asubuhi, nitawapoteza katika uso wa dunia hii.
Sasa ndio unavyojengaga hivi.
Ndio hivi hivi, wewe mpaka mimi namaliza hapa. Kwani nimeanza leo?
Mti mmoja kama huu unajenga nini? Wenzao na nani miti miwili miwili kama hivi.
Miti huku hakuna mtu wa kunishikia, basi nahangaika tu peke yangu.
Kujenga kazi, sio uone kwamba nyumba imejengwa wewe unalala tu.
Haya bwana, utashangaa mimi nimezeeka hapa afu nalala. Nitamaliza tu utaona.
Mwanangu, kama tulivyoongea asubuhi, mimi naondoka. Nafuatilia mashamba.
Mama, unaondoka saa hizi? Mimi nijua labda utaenda mapema.
Ndio.
Mimi na nani hapa leo?
Unavyoondokaga mimi mbona nalala peke yangu? Eh? Kesho ndo nitarudi.
Na ilipoli nilizunguka hapa leo peke yangu.
Kaa mwenzangu na hilo poli, sasa tutafanyaje? Kuna poli gani kwanza hilo na tumelizoea?
Haya mamangu, safari njema.
Haya mwanangu.
Haya.
Abinimbi, ulijua unaweza kunikimbia mimi na nisikukamate? Mimi ndio Dinyilika, binti mrembo wa chifu. Nikiamua kufanya jambo langu ni lazima litimie.
Hivi wewe kwa jinsi ulivyo unafikiri utaweza kuolewa na Dinyama? Hebu jiangalie jinsi ulivyo na umtizame Dinyama, mnaendana? Hacha kupoteza muda kwa mtu asiyekuwa na mapenzi na wewe.
Na tena ukimuona mtoto wa chifu kaa mbali naye. Na safari hii tulikuwa tunakuja kwenu kukuambia uachane naye. Kitakachokukuta usijisema hujaambiwa.
Mmemaliza kuongea? Maana nahitaji kwenda shamba. Mnanichelewesha.
Sio kutuambia sisi maneno hayo. Na siku nyingine usije kurudia. Nitakufanyia kitu cha ajabu sana.
Siku nyingine? Kwa nini siwe leo? Si mlijipanga kwa ajili yangu? Fanyeni vile mnaweza.
Kwa nini tunambembeleza hivi? Au mmesahau patano letu juu yake?
Unaweza ukaniambia ambacho nimekufanya mpaka kutaka kunipiga?
Usirudie tena kugusa mwili wangu. Nakupa onyo la kwanza na la mwisho. Wewe Binimbi,
Mbona upo hivyo? Una matatizo gani? Au umelazimika kwenda shamba na mama?
Ni bora hata ningelazimishwa kwenda shamba. Nimetoka nyumbani niende shamba. Njiani si nikakutana na Dinyilika na vijakazi wake.
Wamekufanya nini tena?
Wakaanza zile kelele zao za mimi za kuachana na Dinyama kwamba sio wazi yake.
Abinimbi, na ushauri wa na mtoto wa chifu, yasije yakuta makubwa bure. Familia yake haikutaki wewe. Kwa nini unang'ang'ania Dinyama?
Sio kwamba namng'ang'ania. Mimi na Dinyama tunapendana sana. Ila shida ipo kwa dada yake Dinyilika. Anadai kwamba mimi sina hadhi ya kuolewa na kaka yake. Na pia anasema eti mama yangu ni mchawi, ili hali hilo halina ukweli wowote.
Mbona mazito? Ila kuhusu uchawi hata si tulisikia. Na hata mama yangu pia anaongelea jambo hili na huwa amuongelee vibaya juu ya mama yako.
Ukweli ni kwamba mama yangu sio mchawi kama watu wanavyosema. Mama yangu aliwahi kunihadisia ukweli wote wa maisha yake ya nyuma na mpaka watu kufikia hatua ya kumuita mchawi. Ba mkubwa alimsingizia.
We, kivipi? Alimsingizia? Na wakati kijiji kinajua kama mama yako ni mchawi kasoro na himaya tu.
Bwana, tuachane na hayo. Acha mimi niwahi zangu shamba.
Kwani unaenda shamba hivyo?
Eh, sasa nitafanyaje?
Haya, kwa hiyo tutaonana.
Haya.
Nimwaiteni hapa, kuna jambo ambalo nataka mnisaidie.
Dinyilika, jambo gani tena hilo?
Kaka yangu siku si nyingi anaweza akapata matatizo makubwa sana. Hivyo naombeni mnisaidie.
Kwa nini huyu muwazi? Kuwa muwazi basi ili tupate kukuelewa.
Unaonekana unataka kujua kitu kwa haraka sana eh?
Kwani kuna nini? Mbona toka umetuita hapo hujasema neno?
Baba yangu amewaita wale wazee waende kwa kina Binimbi wakamwite. Kuna jambo ambalo wanataka kuthibitisha.
Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo.
Mimi sioni tatizo. Kwa mtawala kuwaita watu wanaowatawala, haswa kama kuna jambo halijakaa sawa, hamna tatizo.
Tatizo lipo. Ndio maana nimewaita hapa mnisaidie jambo langu. Naombeni mnisaidie.
Msaada gani?
Twende.
Nyinyi akina nani, kwa nini mnanipiga jamani?
Mnanitendea hivi? Nimewakosea nini?
Abinimbi, unataka kujua kwa nini nakufanyia hivi?
Ndio, nataka kujua.
Sikia, ninataka uachane na kakaangu Dinyama. Endapo usipoachana naye, basi unatakiwa kutoka kwenye uso huu wa dunia.
Dinyirika, unayejiita mtoto mrembo wa chifu, nifanye vyovyote unavyoweza, niue kama unaweza. Kama wewe ni shujaa na mpambanaji, kwa nini kunifunga? Niue!
Kumbe wewe ni jeuri eh? Hivi una nguvu gani wewe za kubishana na Dinyirika, binti mrembo wa chifu? Endapo utaendelea mahusiano na kaka yangu, basi wewe pamoja na familia yako yote mtakuwa hatiani. Kaa mbali na kakaangu Dinyama.